Of my colleague. Makofi.
Asante sana Mheshimiwa waziri wetu, Waziri Kipchumba Murkomen, bishops ambao tuko nao siku ya leo, Mheshimiwa Senator, Deputy Governor na watu wote kwa jumla. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Nipungieni mkono hivi. God is good and all the time, and that is his nature. Wow. Asante sana Reverend kwa kutuhubiria mahubiri mazuri siku ya leo ya kwamba God's begin where humanity ends. Hiyo ndio nimetoka nayo Kisumu nikienda nayo nyumbani, ya kwamba even in the midst of crisis, hata wakati tunaomboleza, na najua ya kwamba katika sehemu hii yetu ya Nyanza tumekuwa tukiomboleza kwa sababu ya kuachwa na Right Honorable Raila Amolo Odinga, na nimesikia pia hakuna mwangaza, hatujui tuende wapi, tuelekee wapi. Lakini mimi nataka kuwatia moyo nikitumia maneno ya Reverend that God's begin where humanity ends. Mahali ambapo tunafika mwisho, Mungu anafanya nini? Anaanza. Niwashukuru sana waziri kwa sababu ya kutualika hapa na mheshimiwa tukuja tuchangie mjengo mkubwa ambao unaendelea hapa. Na I was telling Senator tukikuja na yeye kwa ndege, hii broad base ni ya maajabu kwa sababu imefanya mimi nikanyange Kisumu, sijawahi kanyaga. Na ndio maana sisi hata kule kwetu Mlima tumesema mahali ambapo rais amesimama kuunganisha taifa mzima, hatuwezi toka hapo. Maana kama vile Bishop amesema, tuko na dada zetu wameolewa hapa Kisumu, na pia tuko na dada zenu wameolewa kule kwetu Kiambu. Kwa hivyo tunasema tuungane na rais katika broad base, tuunganishe taifa mzima kuanzia kule Mlima tukielekea hapa Nyanza, tukiendelea kule Kariji, tukue taifa moja ndio tuweze kushikilia rais kuendeleza na kutengeneza taifa letu ndio liweze kuendelea mbele. Kwa hivyo mkitusikia kule nyumbani, msifikirie tumetoka broad base. Tuko hapo kwa broad base, tuko hapo kwa kukataa ukabila. Tushikane sisi wote kama Wakenya, tuendeleze taifa letu mbele. Maana kuna mahali sasa, kama nilikuwa naambia my cousin ambaye ameolewa hapa Nyakach, naambia sasa nikianza ukabila dada yangu nitampeleka wapi na ameolewa hapa? Yeah, siwezi muoa, siwezi mlishia familia na amepata mchumba hapa Kisumu. Kwa hivyo mimi niwaulize watu wa Kisumu, tushikilie Mheshimiwa Rais William Ruto anapoendelea kuunganisha taifa mzima na pia kuendelea kupeleka nchi yetu mbele kimaendeleo. Asanteni sana, Mungu awabariki. Wana AIC tunawapenda na nimeona mumefanya kazi kubwa sana ya kujenga dhehebu la Bwana. Pia muendelee hiyo hiyo, na leo tumekuja kuwashikilia, ndio mahali tutafikisha hiyo ingine. Nimesikia moderator akisema 2026 ni kukuja kufungua kanisa. Asanteni na mbarikiwe.
Our chief guest today, Bwana CS, allow me to say a few words before I hand over the mic to the Senator of Kisumu County, who will invite the DG, and the DG will invite the chief guest. The last 1.5 weeks has not been very easy for this region. And we are still mourning the loss of our leader, Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga. We still have days to go, and I don't think the mourning will end soon. But in the process, we must also thank people who have stood with us. Bwana CS, when you go back to Nairobi, these people